Wakazi wa kaunti ya Nairobi wana kila sababu ya kuwa jijini kati ya tarehe 12 na 17 mwezi huu. Katika siku hizo kutaandaliwa kwa mara ya kwanza tamasha ya utamaduni za jiji la Nairobi katika bustani ya Uhuru. Wakenya watakaohudhuria tamasha hiyo watatozwa ada za kiingilio, ambapo mtu mzima atahitajika kulipa shilingi 100 na mtoto atalipishwa shilingi 50.
And before
Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja ameahidi kuandaa tamasha hiyo kila mwaka ili kusherehekea utamaduni, maisha ya Nairobi kuanzia mapambo, vyakula hadi filamu.
From this year, we are going to be coming together to showcase who we are, to celebrate our culture, and to have a good time as Nairobians. We have a lot of traders who have already signed up, who are going to come and showcase their wares and sell their product. It's an opportunity to do wholesome shopping from a variety of Nairobi businesses.
Mashabiki wa michezo hasa kandanda hawakusazwa. Kampuni ya Mediamax imeshirikiana na serikali ya kaunti ya Nairobi na itawapa fursa mashabiki kutazama mechi za dimba la kombe la dunia katika bustani hiyo.
We have beefed up security, both uniformed and non-uniformed officers, and not just here at the park during the festival, but all the way from the bus stops, all the way from inside the CBD, the walkways, the path that people will use to come here, you will see security.
Bustani ya Uhuru itafunguliwa rasmi wakati wa sherehe za sikukuu ya Jamhuri. Bustani hiyo ilikuwa imefungwa kwa ajili ya ukarabati na kupambwa zaidi. Wakenya hasa wakazi wa kaunti ya Nairobi wamehimizwa kujitokeza kwa wingi ili kuhudhuria tamasha za jiji la Nairobi kupata ufahamu kuhusiana na mila na desturi za kaunti katika bustani ya Uhuru. Mariam Jahid, K24, katika bustani la Uhuru jijini Nairobi.